Hili suala la msanii kutoka Next Level Music, na maanisha msanii wa Rayvanny Bwana MacVoice, inaonekana kuwa serious zaidi mara baada ya kuanzia siku ya jana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, akionyesha kuwa na lengo la kumtaka kimahusiano ya kimapenzi mpenzi wa zamani wa Harmonize ambaye anasemekana ni Sarah. Lakini pia watu wengi wamezidi kuongelea swala hilo na kuthibitisha, licha ya kwamba MacVoice mwenyewe hajaweka hadharani na kuongelea lolote, licha ya kuwa posti ambazo amezidi kuziposti zinaonesha na uelekeo wake kabisa unaonesha kwamba ni Sarah yule mpenzi wa Harmonize, na maanisha aliyewahi kuwa mpenzi wa Harmonize. Sasa leo hii tena MacVoice amezidi kutrend na kuzua mijadala tofauti kwenye social networks mara baada ya kuonekana akifanya vitu ambavyo vimezidi kuvuka hatua, yani vitu ambavyo amezidi kuvifanya vimezidi kuthibitisha ule uelekeo wake yeye kumtaka kimahusiano Sarah. Na leo hii hapa sasa kunayo clip ambayo imezidi kusambaa mtandaoni mara baada na yeye mwenyewe MacVoice kuweza kuiposti, ikimuonesha akiwa anachora tattoo ambayo inaandikwa pale jina la Sarah. Ni takribani muda mfupi sana ambao ameweza kuposti clip hii hapo, na mpaka sasa tayari watu wengi wameshazidi kutoa maoni yao na kuandika vingi sana kuhusiana na clip hii hapo. Unaweza ukaitazama hapo tu na ukatoa maoni yako, ni kipi ambacho unakiona hapo na ni kipi ambacho unadhani Bwana MacVoice amekilenga kukifanya. Hii inaweza ikawa ni project ama ni kiki ama ni ukweli kabisa Bwana MacVoice amedhamiria kumtaka Sarah wa Harmonize kuwa mtu wake kwenye upande wa mahusiano. Ni vyema kabisa umejionea hapo mashine hiyo ambayo huwa inatumika rasmi kwa ajili ya kuchorea tattoo, na kama unavyoona tayari upande mmoja wa jina la Sarah, na maanisha herufi R na A, zimeshaanza kukamilika hapo, bado S na A hiyo hapo, lakini kama unavyoona hapo ni kwamba ni ukweli anachora tattoo ya jina la Sarah. Sasa MacVoice, mbona hivi vitu havikutarajiwa? Ni kwamba uko serious kabisa, unamaanisha kile kitu ambacho ulikuwa unakiandika hapo awali. Okay, tuzidi kukaa kusubiri tuone ni kipi ambacho MacVoice anaenda kukifanya zaidi. Hatua ambazo amezidi kuzichukua zinaonyesha kabisa dhahiri amedhamiria kumtaka Sarah. Basi ni vyema ukasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube kama haujasubscribe, ili tu pindi ambapo tutakuletea updates zaidi juu ya sakata hili ambalo linaendelea kwa MacVoice na Sarah, tutapata kujuzwa kwamba tayari sasa tumekuwekea kitu uje kukitazama. Lakini pia usisahau tupo kwenye social networks nyingine kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote unatupata kwa jina lile lile la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.